Jambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya MWK TV popote pale ambapo unakutizama, karibu kwenye kipindi cha siasa ya leo ambacho kinaletwa nami nite Roger Seko Rafael. Nyuma kamera unakuwa na Lediki ambaye anafanya vizuri sana katika hali ya mitambo, na kuomba sana upate kujabone kwenye channel yetu ya MWK TV kwenye platform in Instagram, Facebook, TikTok na YouTube. Unaandika MWK TV unatupata vyema sana bila shaka. Na kwa leo katika kipindi cha leo siasa leo, niko na fursa kwa mwaliko wangu rasmi ambaye ni mratibu wa vuguvugu la kiraia ambaye anaitwa Dynamique Congo Puissance, ambaye ni Bwana Amuri Migombano Destin akiwa mratibu kitaifa. Ndio tutazungumza naye kuhusu pointi mbili muhimu ambazo tutazungumza. Pointi ya kwanza ni kuhusu kilalo cha Kavimvira ambapo kwa sasa kinaendelea kutoboka, lakini viongozi wa mji hawana mawazo yote kuhusu hiyo, kwa sababu ni kama wameyafumbia macho kabisa. Na tutazungumza kuhusu taksi ya petroli ambayo wanalipa wale ambao wanaleta mafuta ya gari ya kuwasha mapikipiki nini katika mji wa Uvira. Wanalipa pesa nyingi sana, lakini ile inasaidia kwa kuleta maendeleo katika mji wa Uvira, lakini bado hakuna mchango wote na mji hauendelee kwa sababu soko hamna na vitu fulani fulani, barabara, uchafu unaendelea katika mji wa Uvira. Lakini ndio katika fursa tutakuwa na mwaliko wetu, acha nipate kumkaribisha Bwana Amuri Migombano Destin, karibu tena ndani ya studio hii baada ya siku nyingi sana usikiki.
Asante sana bwana mwariri. Kweli kabisa kwenye MWK TV ni muda mwingi kuwa invité, mais très vraiment heureusement leo mnatuinvite na tunashukuru kwa kuwa hapa kwa plateau ya MWK TV.
Ndiyo. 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 Asante sana. Tuende na pointi ya kwanza ambayo tutazungumzia leo kuhusu barabara kilalo haswa. Kwa sababu kimeonekana kutoboka na ni matatizo kabisa. Juu ukiangalia hapa jujuzi tumetembea kwa maeneo ya Kasenga, Kavimvira, unapita mkilalo tu bajaji katumbukia pine mle na kapasuka kabisa. Watu wakazana ni jambo la ajabu, lakini kwa ni kutoboka kwa ile kilalo. Je, hiyo haileti tatizo kwa raia?
Asante sana, acha tuseme kwamba ya kwanza ni kusalimu watu wote ambao wanatusikiliza kwenye kamera zenyu za MWK TV.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tunawasalimu wote mahali ambako waliko, Uvira, Bukavu, Kinshasa, zote zile.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na kufatana na swali kama na hilo bwana journalist, utaelewa kwamba sisi kama Mouvement Citoyen Dynamique Congo Puissance na mimi kama Amuri Migombano Destin, yapata muda ya miezi miwili mitatu tuko tuna alerte par rapport na dégradation ya hali ya kilalo yenye unasema kilalo ya Kavimvira.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Utaelewa kwamba avant tufike kuanza kusema kwamba tutafanya action citoyenne ya kusema tufunge kilalo ya Kavimvira, d'abord tungepana historique kidogo watu waelewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kilalo ya Kavimvira kama leo tuko tunasema juu ya dégradation ya kale ka pont Kiloko, d'abord ni ka kilalo kenye kako comment dirais-je, temporaire, kalitengenezwaga ni ka kilalo kamuda, kalitengenezewa kwa muda, hakawezi pita ako gari mbili.
Ndiyo. Ndiyo, yani ni deviation tu fupi. Ndiyo. Akawezi kapita tena gari mbili.
D'ailleurs kikuwa moya ni ile ya kabambi inafunika fasi yote, inachunga wengine wanachunga na tanda ile gari ipite, c'est ça.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ngoja nipite kabisa.
Alors tellement que les déviations ilitengenezwaga depuis 2016-17 par rapport na gisi kilalo ya Kabambi ilivunjikaka, tout le monde connaît l'histoire.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Avec ça ikajikuta que gouvernement inakuwa incapable kusema itengeneze mena un grand pont ama kilalo ya Kabambi mu remplacement ya ile ya Kabambi yenye iliangukaka ilivunjikaka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Njo gouvernement ikakuwa obligé kutengeneza ile kilalo kakiloko mu cadre ya déviation yenye itakuwa kwa muda, mais après miaka mena leo misita ama misaba tulienda jikuta kama ile déviation yenye ilikuwa inatengenezewa comme kwa muda iliendelea kuservir raia ya Uvira ama ville ya Uvira yenye ni ville yenye ko connecté na Bujumbura, ni ville yenye ko connecté na Bukavu comme la région, ni ville iko connecté, ville ya Uvira connecté pa kunani ku Tanzanie kupitia ma port zetu nazo, iko connecté ku Zambie, iko connecté ku province ya Tanganyika, iko connecté ku province ya Maniema, ya Kindu Maniema.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Donc vous allez comprendre que Uvira ni ville yenye iko stratégique yenye haipashwi kuka problème comme ka déviation ya kilalo ya Kavimvira, ke watu waanze alerte na waanze penda kufanya action de grande envergure juu ya kulomba tu wakarabati encore réparation tu, haiko aseme watengeneze kilalo kabambi, ni kusude tu manjanja yenye na toboka toboka, c'est tout ça.
Ndiyo. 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 Nisudire tu kidogo fu.
Et c'est comme ça qu'après ile miezi mbili mitatu ya maalerte tulicomprendre normalement qu'il faut kufika mu niveau ya kuandika kibarua na kuambia wakuu viongozi kwamba tutajiinvite raia yote mzima ya Uvira pale kwa ile kilalo na tunafunga ile kilalo.
Ndiyo.
Objectif mwa ile lettre ilikuwa que tutafunga kilalo, c'était bien déterminé le 4 novembre Tungefunga kilalo, ilikuwa siku ya kwanza.
Nini imewazuia haswa?
Mais par rapport na ma échange, na ma rencontre, na ma réunion tulifanya, même ma coup de fil zenye tulipata ma téléphone, walinégocier kusema kwamba tuwapatie muda ya kusema kwamba watatengeneza, s'il vous plaît, parce que walijikuta kwamba nabo vraiment ku ville ya Uvira ni haya kuona juu ya problème ya manjanja, watu waanze fanya action ya kufunga.
Ndio. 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 Jibu hilo ilikuwa ni ya viongozi wa mji ama ni watu wengine ambao moyo mwema walijitaka kujitolea?
Non, vous allez comprendre que tuliatteindre wakuu viongozi wa mji, tuliatteindre wakuu viongozi wa jimbo, parce que tuliita même le gouverneur wa province Jean-Jacques Purusi, que je salue en passant.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Tuliatteindre wakuu viongozi wa députés provinciaux, wa députés nationaux.
Ndio.
Tuliita même ministre national wa infrastructure, Monsieur Alexis Gisaro.
Ndio.
Tuliita même mwenye alimuremplacer mu Assemblée nationale comme député national, kumwambia tunakualerte dans le sens ya kusema kama weye comme premier suppléant mwenye uko kukote ya Alexis Gisaro mu assemblée, uambie ministre d'État wa infrastructure Alexis Gisaro kwamba raia hapa Uvira iko na problème très sérieux na ni besoin yenye iko urgent, kujikuta kwamba watu wanaanza anguka kule chini mumai, kule chini watu wanaanza anguka.
Ndio. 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 Bwana,
Kulikuwa mtoto mwenye alianguka pale, imaginez-vous, Dieu est grand, balienda mlogota. Bon, akakutaniwa vraiment iko muhali ya mzuri, mais quand même angekufa.
ndio.
Ilikuwa maafa moya yenye haikukuwa vraiment justifié. Pour dire que aussi là même uangalia embouteillage yenye kuna kwa pale, embouteillage na pose problème sana, ninaleta insécurité ya kabambi mu ville ya Uvira ile kilalo pale.
Bwana Amuri. Ndio. Ndio, ni hatari.
Au cas où mtu iko na besoin ya kwenda peut-être kamata vol Burundi, ama mtu iko na wai iko hôpital mu plaine, je sais pas, même Bukavu, iko traîner déjà une heure, imaginez-vous, c'est un problème très sérieux.
Bwana Amuri Migombano Destin, kama sijasahau na nadhani ni habari za ukweli. Kwa siku zilizopita hayati marehemu Richa Espoir Sadiki Ndabuye ambaye alituacha hivi punde aliwahi kujitolea na kupatia meya wa mji kipande kidogo cha chuma ya bato, wakasude pale na ikasaidia.
Oui.
Je, ni kuonesha kwamba viongozi ni wazembe na wanazoea vitu vya kupewa pewa ili wasubiri tena wapewe wapate kusude tena kilalo kile ambacho kinaleta tatizo kwa raia?
Kwa kweli kwa ile swali utaelewa kwamba njo analyse na njo constat même si comme shirika la kiraia Congo Puissance tulifanya wakati tulialerte pendant 2 mois, wakati tunafika même mu niveau ya kuambia raia twende tuangalie gisi tunaweza funga ile kilalo, gari za serikali zisipite, gari za maONG zisipite, mapoids lourds za aba ba patron zisipite pale, seulement gari ya kubeba wanafunzi kwa masomo njo zitapita, babajaji zipite parce que bale bako natafuta angalau ya mafamilia yao na wako wanapana au moins ile devoir yao kwa serikali.
Ndio. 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 Ndio.
Tuliona hapa mabajaji ziko nalipa ma 500 francs barabara et tout consort ku ba policier routier. Est-ce que c'est vraiment recommandé bako wanapana ile franga na banapana ile franga kunini?
Je,
De deux, ba motard tukasema banaweza pita sans problème. Mais maintenant, après 2 mois ya alerte, mataxe, c'est vrai, mu ville ya Uvira, ville ya Uvira kuna mataxe za mingi, kuma port, kuma wapi, tout ça, kuma kamba, kuma barrière, taxe ziko mingi mu maboutique, madépôt, mamagasin, makiosque, tuko tunalipa masoko na bingine ziko nalipa mataxe.
je,
Mais les gens jusque là unajikuta kwamba quel que soit raia inaweza contribuer ile yayo kidogo kwa serikali pour que normalement iwakujie mu cadre ya maaction kama na zile za kuwasaidia mubitu kama na ile, mais wakuu viongozi wanafanya semblant.
ndio. Ndio.
Tuliita mkuu kiongozi, tuliita wakuu viongozi wa jiji, mais qu'est-ce qu'ils nous ont dit?
Ndio.
Non, ile problème ya kilalo d'ailleurs fait que t'as chargé na ile. Vous renvoyez les vrais dossiers publics ku association ama ku structure yenye kusa vile ya shirika la kiraia, parce que FEC ni membre wa société civile.
Ndio kabisa.
FEC ni membre, ni structure membre ya société civile, haiko structure publique, haiko structure service ya l'État, mais ni structure ya société civile.
Ndio.
Mais ndio yenye unakutanisha mkuu kiongozi mwenye anaongoza ama wakuu viongozi wenye wanaongoza wako na renvoyer ile problème, solution waipate kupitia ingine structure ya société civile.
Ndio. Ndio. Je, hakuna namna ndio, ndio.
Ce n'est pas aussi mauvais, haiko vibaya, lakini wangepashwa onesha kwamba hii problème ni problème yenye même mairie, parce que hailombi plus de 2000 dollars, 3000.
Ndio. Ndio.
Est-ce que vraiment après miaka yote yenye tuko tunaweza kuwa na mairie yenye inaweza kuwa incapable kurépondre kwa ile besoin tu ya 2000 1000 dollars?
C'est pas vrai. Na okazi tunaweza kuwa tuko mwa ile niveau ya kukuwa mu incapacité ya kujibia kwa ile shida yenye iko accrue kuraia. Imaginez-vous tunaweza kuwa tuko na wakuu viongozi gani ku tête ya ville ya Uvira. Ndio pale tuko tunasema kwamba sie comme Congo Puissance tuko tunajikuta kwamba peut-être à la tête de la mairie ya Uvira kuko un sérieux problème dans le cadre ya gouvernance.
Bwana Amuri Migombano Destin. Ndio. Ndio. Ndio.
Na jusque là tuko tunaifanyia kazi kuanalyser vizuri tujue quel est le vrai problème na nini lituma ville ya Uvira itabakia down, itabakia chini même si raia iko na contribuer mu cadre
Nadhani utaendelea Bwana Amuri Migombano Destin. Je, hakuna mbinu nyingine ambayo mlitakiwa kutumikisha kusipokuwa kufunga barabara?
bo
Kwa sababu hiyo siku itakuwa ni vurugu ya kuonesha kwamba kweli hao watu wamesirika.
kweli
Je, hamwezi mkaandika vibarua vya kuonesha kwamba sisi tunaona kwamba kufuatana na haya viongozi wa mji, meya wa mji Kiza Muhato aangalie jitihada zake za kufanya, kwa sababu ile turi ya mbele hayati Richa angepana ni ilikuwa tatizo kabisa.
ilikuwa tatizo.
Ndio.
Et maintenant c'est ça,
Je, hakuwezi kujitokeza mwingine moyo mwema ambaye anaweza kufanya kazi ile?
na ndio maana tulisema hivi au moins kama tuliandika, ulisema eske hatuwezi andika, tuliandika parce que étape ya kwanza ni kualerter.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunamaliza kualerter, tunafikia wakuu viongozi. Sasa tunamaliza même kualerter, kufikia wakuu viongozi, tunawapigia, tunawaandikia kama gisi tuliandika.
Ndio.
Na wakati mnashindwa, banashindwa kujibia kwa ile maandiko, mnapaswa mena kuinviter, kujiinviter mwe raia kwa action.
Ndio. Ndio.
Mais maintenant tunajikuta nini? Au lieu ya kuitika ke basi faiblesse iko fasi fulani, hakuna swate pesa, wanaendelea kuonesha kama no, ile problème ni ku RN5, route nationale numéro 5, ile problème hatuwezi jibia ko sie comme mairie ya Uvira ni mpaka ku pouvoir central wala ku province.
Ndio. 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 Ndio.
C'est pas vrai.
Ndio.
Hatujengi ke hatusemi kwamba wajengi kilalo, hatusemi kwamba wabomole déviation yenye iko ama pont Kavimvira yenye iko temporaire yenye ingepaswa kuwa temporaire, mais tunasema ukarabati, kukarabati tu kuleta manjanja kama ni ngapi wanasouder, c'est tout, c'est fini.
Ndio. Ndio. Wanapiga. Ndio.
Njia inaonekana vizuri, barabara inakuwa mzuri, les usagers wanapita bien. Mais unakutanisha ke
Neno lako la mwisho. Ndio.
espoir yote même ya pouvoir, hein?
Ndio.
Kitumaini nao wanaitia muwatu fulani ama muma ONG, ndio kwenye problème même ya nchi ya Kongo iko uko nakutanisha au lieu que gouvernement irépondre kuma problème za raia, mais ina renvoyer zile problème ku maorganisation internationale, ina renvoyer zile maproblème ku zingine mabanki zingine za nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Or nous contribuons, nous faisons des taxes, nous payons des taxes.
Redevabilité.
Tuliona hapa juzi makiosques, madépôts zilifungwa, zilikuwa scellées, balizidesceller jua ni c'est parce que les gens ont payé leurs taxes.
Ndio.
Est-ce que tunaweza kosa vraiment franga ya karabati pale?
Ndio.
Non. Et de deux, est-ce que wanajua kwamba après miaka 5 misita hii tuko na jiji la Uvira, mais jusque là on ne voit rien comme en termes de développement, on ne voit rien. Mais après 5 à 6 ans, un petit problème comme il inashindikana tena kurésoudre.
Ndio.
C'est-à-dire que nous allons faire 12 ans, nous allons faire 15 ans sans même kupata angalau ama gisi ya kujibia kwa ule problème.
Bwana Amuri. Ndio. Ndio.
Et ça, nous allons inviter toute la population ya Uvira kukamata le destin en main na kutosha wazi na kusema wazi hali ambayo tunaendelea kuona uongozi wa jiji la Uvira.
Bwana ndio. Bwana Amuri Migombano Destin, ili pate kunijibu kwa ufupi zaidi. Je, kuonekana hii tatizo yote ambayo inaonekana ya hapa na pale kuhusu hiyo kilalo haswa, na wakati mataksi zinalipwa kweli, watu wanaonyesha kwamba wanalipa.
Wanalipa.
Je, uzembe upo? Nitaka kunijibu tu kwa ufupi. Je, uzembe ni kwa viongozi ambao hawataki kujionyesha uwito wa kufanya kazi ya raia wa kuwasaidia kuhusu kilalo, ama wanasubiri tu kupewa vya bure?
Ni uzembe ndani ya wakuu viongozi kwa kuchunga wapewe, na wakati wanasahau kwamba wao wanapashwa kukamata yale yote ambayo ama ile yote yenye bako na ramasser comme ressource ya jiji, na ile ressource yenye bako na ramasser ikwe kwa intérêt ya raia.
Ndio. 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 Ndio.
C'est vrai, wako wanapata pesa nyingi sana.
Wenda nizani wenda kwa upande wangu ningekuonesha kwamba je, hizo pesa haziko zinaingia mtrésor public ili wasubiri redevabilité ije, kwa sababu ukiangalia hata nyuma nyuma governor Jacques Purusi alitumana sheki ya franga ambazo zimetoka Bukavu, na ile akaonyesha kwamba inatakiwa na nyinyi vile vile pesa ambazo mtazipata mzingize katika mfuko wa serikali.
Wako non non, s'il te plaît, non, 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 non. Mais est-ce que vraiment unaweza ambia raia kwamba haikuwa kina contribuer na haiko nalipa mataxes?
Ina contribute, lakini pesa zinaingia mfuko wa serikali.
Raia iko nalipa mataxes.
Ndio.
Nani mwenye haiko nalipa mataxes hapa? Est-ce que ushasikia une autorité urbaine anasema kwamba watu wako nalipa mataxes? Banayua na bako ba reconnaissant que population d'ailleurs ya Uvira tunaweza iremercier en passant parce que tulipita un peu partout, watu wako nasema hatujui na hatuelewi. Tunalipa kila kitu, tunalipa dans tous les sens, mais jusque là miaka 5 6 on ne voit rien. Problème iko pale kwa uongozi.
Ce n'est pas la gouvernance yenye iko kwa intérêt ya raia, mais c'est la gouvernance à l'intérêt égoïste, à l'intérêt individuel. Et ça, ile forme de gouvernance tunapaswa sie comme Congo Puissance, après avoir comprendre ile, tuko tunapenda tutravailler, tuangalie gisi tunaweza kuamener la population kucomprendre que au cas tunajikuta que gouvernance iko kwa intérêt ya baindividu, pourquoi ne pas dénoncer? Qui va tuer qui?
Neno lako la mwisho bwana Amuri, tumalize pointi hiyo ya kwanza.
Qui va contrôler qui? Au cas où hasi hatucontrôler ile uongozi wa jiji ambalo ni jiji yetu, si raia, haiko jiji ya mtu fulani.
Ndio. Ndio.
Non, non, ce n'est pas jiji ya kabila fulani, non, mais ni jiji kwa intérêt noble ya raia. Et la ville iko na caractère yenye iko cosmopolite, manake naunga makabila zote na kushida zozote zile kwa kila kabila ama kwa raia yote, ile jiji inapaswa kurépondre. Mais aujourd'hui c'est contraire vraiment.
Bwana Amuri, neno lako la mwisho kuhusu pointi ya kwanza. Ndio, neno lako la mwisho kuhusu pointi ya kwanza.
Neno langu la mwisho kuhusu pointi ya kwanza, tunasema hivi: Mouvement Citoyen Dynamique Congo Puissance iko tayari kutetea shida zote za raia, même devant n'importe quelle autorité, akwe local, akwe urbaine, akwe provincial, akwe national, tutadéfendre, et même ku niveau international tutadéfendre.
Ndio. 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 Asante, asante sana bwana.
De deux, ni kusema kwa hii dossier ya kilalo ya Kavimvira, nous sommes en train d'alerter, nous sommes en train de nous préparer mu cadre ya kufanya action au cas où hii semaine yote ikifika tu vendredi le 15 hakuna kitu kinafanyiwa kukilalo ya Kavimvira, nous allons bloquer les ponts, tutafunga kilalo, gari zote za serikali hazitatumika, gari zote za masociété anda logistique, je ne sais pas société gani, hazitapita, gari zote hizi zote za bapatron ma poids lourd hazitapita, seulement bamotard, babajajiste na banafunzi kwenda kwa masomo ndio watapita.
Ndio. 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 Ndio.
Et de trois, tutamaliza kufunga ile kilalo, nous allons maintenant nous apprendre ku hizi ma institution za serikali, parce que au cas tuko na mairie, ça tunafunga pale 2 jours, hatuoni solution.
Ndiyo.
Nous allons faire maintenant les sit-in ku mairie.
Ndio.
À part ku mairie, tuna alerté aussi la FEC, président wa FEC na comité ya FEC ikuwe hangi.
Ndiyo.
Pourquoi? Parce que ili promettre raia kwamba watatengeneza, wataparticiper kwa kutengeneza ile kilalo.
Ndiyo.
Mais au cas où on ne trouve pas la solution avant vendredi le 15 novembre, tunakwambia, monsieur le journaliste, nous allons appeler toute la population.
Ndiyo.
Wamoja wataenda kukilalo, wengine wataenda kumairie, wengine wataenda ku FEC, parce que la FEC ni bureau, ni bureau yetu, ni structure yetu, si raia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ba opérateur économique habako sans raia yenye bako naletea maproduit.
Ndiyo.
Donc nous allons fermer la FEC parce que FEC takuwa inaonyesha aussi kama inajouer participation kwa kudanganya raia, kwa kutia raia chini, monsieur le journaliste.
Asante sana bwana Amuri. Tumezungumzia pointi. Kuhusu pointi ya pili ambayo tutazungumzia kwa pamoja ni kuhusu ile taxe ambayo inalipishwa kuhusu wale ambao wanaleta mafuta ni carburant. Ile taxe kwa upande wako tangu ianze lipiwa na kwa sasa, je, unaona kwamba inachangia kwa maendeleo ya mji wa Uvira ama bado inaingia mfuko tu wa serikali?
Ok, tunashukuru kwa ile swali kuhusu taxe ya bapétrolier.
Ndio. Ndio.
Monsieur le journaliste, mwa hii dossier ya kutafuta suluhisho kwa hii problème ya déviation ya Kavimvira, tulicomprendre normalement que kuko taxe pour le développement ya Uvira, taxe juu ya maendeleo ya Uvira.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mais ile taxe ilikuwa yapata miaka mingi, leo ile taxe iko, mais ile taxe haifanyi kazi kwa maendeleo ya Uvira.
Ndiyo.
Imaginez-vous, est-ce que population inajua kwamba ile taxe iko na ile taxe iko pour l'intérêt ya Uvira mzima, ville ikuwe développée?
Ndiyo.
Donc ile taxe changie kuma taxe zingine zenye raia inalipaga pour l'intérêt ya ville ya Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile taxe mu cadre ya FEC iangalie gisi inaweza kuwa kuna inachangia. Et de deux, moi ile taxe ni iko calculé chaque litre ya carburant, c'est-à-dire ikuwe utauzisha essence, utauzisha mazout, utauzisha gasoil, je ne sais pas quelle qualité ya carburant, unapashwa, tuko na droit si raia ya Uvira ama jiji ya Uvira iko na droit ya 60 francs congolais, 60 francs congolais par litre.
Ndiyo. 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 Par litre. Ndiyo.
Na ile franga iko perçu yaye, iko perçu ama ina bana icollectionnaka ye au cas où ba patron ba ma station banatuma magari kwenda kurangua carburant, ile gari kileta carburant tu ikiingia umu Muvira, c'est-à-dire que ile véhicule inapaswa lipa plus de 800 dollars.
Ndiyo. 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 Ile citerne moja.
Camion moja ikiingia carburant inapaswa lipa droit pour le développement ya Uvira 800, plus de 800 dollars avant batie ile carburant mutanke ya station.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maintenant ile franga banailipa ku compte ya banque yenye mule mu FEC, Fédération des entreprises du Congo, FEC Uvira, iko na kitengo ambayo inaitwa Club de Pétrolier.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ile Club de Pétrolier inashimamiwa na président Wa club de pétrolier ni Mana Lungwe Diallo, njo président wa club de pétrolier.
Ndiyo.
Maintenant ule président na commission na comité yake ya club njo banajua koma banafanyaka pour que normalement kila gari yenye itaingia na carburant humu iingize ile 800, plus de 800 $ avant déversement ya ile carburant mu station.
Ndiyo. Ndiyo.
Maintenant tunaenda jikuta sio comme shirika la kiraia Dynamique Congo Puissance que maendeleo Uvira watu wanalia sana, soko haziko, Basinistrés banapata problème toujours, bako mahema.
Ndiyo. Haikuna kabisa. Ndiyo.
Jusque là problème za maavenues kila mtu anajua hapa Uvira.
Ndiyo.
Tuko na maavenues zenye ukizitengeneza ni maavenues nzuri sana.
Haziko hata canalisées.
Haziko hata canalisées, même buchafu, il y a encore des immondices mbe partout.
Ndiyo.
Même mu marails zenye tuko nazo, Rails ziko bien tracées, zinaweza kufunguliwa na zinajengewa mzuri, kama batatia mapavés, kama ni magraviers, unakutanisha vraiment barabara zinaonekana zenye ziko à l'intérêt comment dirais-je, public.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais maintenant ile taxe ingepashwa kutuendeleza kama gisi ile taxe iliendeleza Nord Kivu.
Ndiyo.
Kama watu leo wanaona Nord Kivu inatengenezwa mabarabara, maquartiers, maavenues, ni hiyo taxe ya bapétrolier yenye ilikuwa instituée aussi kule.
Ndiyo.
Même nafasi zingine kwa wanaendelea, ile taxe ilisaidia. Mais si tunakuya évaluer que après une année et demie, 2 ans, on ne voit pas l'impact ya ile taxe muvile ya Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Alors que ile taxe ingepaswa kuleta mabadiliko après une année, après 2 ans, après 3 ans, na tunajikuta que mu 5 ans peut-être ville ya Uvira aussi na raia ya Uvira ijisentir que vraiment ile taxe inafanya kazi. Mais leo tuna déplorer kujikuta que même ata président wa FEC, il ne connaît pas moi ile compte ya ile taxe muko ngapi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Même aujourd'hui, président même wa club de pétrolier, il n'est pas capable kuambia raia parce que montant ya ile caisse yabo, parce que ni caisse ya raia ya Uvira, ni caisse ya jiji la Uvira.
Ndiyo. Montant yenye. Ndiyo. Ndiyo.
Mais jusque là, même le président wa club de pétrolier, il n'est pas capable kusema franga ngapi iko pale.
Ndiyo.
Imaginez-vous 800 $ par véhicule ikiingia mu Uvira.
Ndiyo.
Tuseme par exemple 50 véhicules iingie mu Uvira mu mwezi.
Ndiyo.
C'est des milliers de dollars.
Ni milliers kabisa.
Mais maintenant, mu mwaka yote mzima na nusu, 2 ans, on ne sait pas jusque là ile franga iko wapi na iko nafanya nini.
Bwana Amuri Migombano Destin.
Toujours raia inahangaika na toujours ville inarudia nyuma, même si tuko na mataxes même za développement ya ville.
Ndiyo. Wewe ni mratibu wa vuguvugu la kiraia Dynamique Congo Puissance. Je, mshawahi kujipa muda wa kwanza elimisha raia na kuongea na wale wakuu viongozi kuhusu tatizo hili ambalo kabisa pesa zinaingia mfuko wa serikali, lakini mpaka sasa raia haielewi pesa zinaenda wapi?
Mais na ndio hivyo tuko tunasema kwamba tulielimisha raia, tuko tunafanya ma séance d'échange populaire.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Si comme shirika la kiraia Congo Puissance DICOP RDC, tuko tunafanya ma séance d'échange populaire.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
C'est-à-dire quoi? Nous voulons parler avec la population. Wakuwa wanakuwa informé par rapport na bitu yenye ni haki yabo na bayue namna gisi ile haki wanapaswa kuitetea.
Ndiyo. Ndiyo.
Sa gisi par exemple hii taxe ya ba pétrolier ni franga ya raia.
Ndiyo.
Kila mtu ana contribuer.
Ndiyo.
Quand j'achète moi Amuri Migombano avant nifike hapa ku plateau yenu, nilikuwa na moto yangu, non?
Ndiyo. Ndiyo.
Mais nilitia combien de litres? 2 litres.
Ndiyo.
C'est-à-dire que j'ai contribué déjà au moins 1200 francs congolais.
Ndiyo, ndiyo.
Ok.
Ndiyo.
1200, ça doit être 60 francs fois 2, c'est déjà 120 francs congolais.
Ndiyo. C'est bien. Ndiyo.
Donc, imaginez-vous combien de litres watu watauza leo kuma station zote Uvira. Combien de litres zenye bengine même à l'extérieur bako nakuya kuuza hapa. Pour dire que nous contribuons énormément. Mais ile contribution yetu quel que soit tunaipana, hakuna kenye kiku kinafanywa.
Ndiyo.
Na ile ni kazi yetu sie kama mashirika za kiraia kwenda tunasensibiliser raia na tuko tunaifanya na tutaifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais aussi tulishaita wakuu viongozi wa FEC na kumairie. Même j'ai appelé le gouverneur par rapport na hii taxe.
Ndiyo.
Tulimwambia: monsieur le gouverneur, vous devez mettre la pression kwa hao hao wa club de pétrolier pour que normalement hii franga irevenir kwa raia yenye iko na contribuer.
Ndiyo.
Nous avons beaucoup de problèmes, nous avons beaucoup de besoins hapa muvile ya Uvira. Yenye ni ville yenye iko stratégique, iko na image inaweza devenir une belle ville mu RDC.
Ndiyo.
Mais nous manquons jusque là le personnel ama batu benye bako na zamiri ya kutuongoza, bako na zamiri ya kusimamia comme macaisses comme na hizi za kudévelopper watu na kudévelopper Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Nous faisons ces activités mu cadre citoyen ya kuéchanger na raia, kuwaonesha, kuwafundisha, mais aussi nous sommes en train, tuko tunaatteindre wakuu viongozi, kuwaalerter na kuambia kwamba bientôt la juu ya hii taxe ya pétrolier, kama habatafundisha, kama habata informer batu na par rapport na niveau ya pesa yenye ko mule na kuréfléchir gisi ya kupanga maprojet pour le développement ya Uvira, kama batafanya vile, vraiment le mouvement citoyen itafanya appel vraiment général kwa raia ya Uvira na kujua qu'est-ce que nous pouvons faire Pour que normalement hii franga ifanyizie batu kazi mu ville ya Uvira.
Ndiyo. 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 Asante sana Bwana Amuri Migombano Destin. Unaweza ili tuko kwa sababu nadhani inaweza kuwa neno lako la mwisho, unaweza kusema nini neno lako la mwisho kuhusu mada ya pili?
Kwa neno langu la mwisho par rapport na pointi ya pili ni kusema kwamba Club de Pétrolier, s'il vous plaît, inasimamiwa na watoto hapa na ba grand frère ba hapa, pourquoi pas ba vieux ba hapa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
FEC inasimamiwa na wazazi wetu.
Ndiyo.
Tunaomba s'il vous plaît, maendeleo ya Uvira haitatoka mbali, maendeleo ya Uvira itatoka hapa hapa kwetu Uvira.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sie peke comme ba président ba FEC, sie peke comme ba président ba club de pétrolier, sie peke comme ba coordo ba mouvement citoyen, sie peke comme ba responsable ku mairie, sie peke comme ba responsable ba maservice tofauti ba jiji la Uvira, tukuwe na conscience, zamiri zituingia pour que normalement tutravailler na tuangalie gisi machine ya développement ya ville ya Uvira inaweza kuwa vraiment mise en application pour que normalement ville ya Uvira ikamate ampleur na ipate aussi image yenye inahitajika kukua.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bientôt là tulikuwa tunalia kama tunaweza pata province na chef lieu ya province inaweza kuwa ni Uvira.
Ndiyo. Ndiyo.
Imaginez-vous kama chef lieu inakuwa Uvira aujourd'hui, après 5 à 6 ans, angalia uongozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mais tukipata province ama chef lieu, vous vous imaginez quoi? Tunaweza kuwa na image na espoir que na souci bapatie mtoto tena wa Uvira akwe gouverneur au cas où mtoto watoto wa Uvira ndio wanarudisha encore Uvira nyuma.
Hapana. Bwana ndiyo.
Moi je pense que tuangalie gisi na wakuu viongozi wanatuongoza, zamiri zikuwe ndani mwetu, na sie kama mashirika za kiraia zamiri zikuwe kwa ajili ya kuelimisha raia na kuelimisha au wenye wanatuongoza pour que normalement sie bote kwa umoja en général tukamate conscience na tupende nchi yetu, parce que le patriotisme doit vraiment primer surtout.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Patriotisme, uzalendo. Au cas uko mkuu kiongozi wa FEC, hauko mzalendo, imaginez utafanya nini?
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Amuri, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Au cas uko mkuu kiongozi wa jiji la Uvira, haupendi raia, haupendi nchi, utaongoza nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna. Tutaendelea kulalamika na tutaendelea kusema, tutaendelea kulalamika na tutaendelea kusema, mais na mwisho hatutafika fasi.
Nadhani wanaipenda, ndio, ndio. Ndiyo.
Mais tunasema hivi, quel que soit tuko tunalalamika, quel que soit tunaandika sana, quel que soit tunataka fanya maaction même zingine, wasiwaze kwamba tutabakia comme on était en train de faire.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hatutabakia kwenye tulikuwa tunabakia. Nous devons changer directement parce que mouvement citoyen eyo nakuya pour uniquement activer la machine ya développement na hatutarudia nyuma quel que soit ma pression zote.
Bwana Amuri Migombano, tunakushukuru Bwana Amuri Migombano. Nadhani tutajipa tena muda hata wiki nyingine tuzungumze mengi sana.
Asante sana.
Ulikuwa na mengi, hata vile vile tungezungumza kuhusu activity ambayo mmefanya katika siku zilizopita kuhusu wanabunge kuevaluate jinsi wamefanya kazi yao.
Ndio. Okay.
Nadhani watu walikuwa wengi sana na mweresi.
Na vyama kuevaluer vyama vya kisiasa.
Ndio, ndio.
Okay.
Tunashukuru sana, endeleeni katika lite hiyo ambayo inakusaidia raia wa mji wa Uvira.
Vraiment, vraiment merci.
Tunashukuru sana.
Merci vraiment. Quelle que soit les pressions, quel que soit quoi, mouvement citoyen dynamique Congo Puissance na promettre raia na nchi yote kusema kwamba tutaenda mbali.
Ndio. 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 Asante sana. Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo iko siku na mwisho, na hapa ndipo tunamaliza mada ambayo tulikuwa tunazungumza kuhusu kwanza kilalo cha Kavimvira ambacho kinatoboka kwa sasa. Ni tatizo kabisa kubwa sana. Ukifika pale kama kwa bajaji unaona kabisa bajaji ikipita mule pine inatoboka, maana hapo mnakuwa mna haina haja tena kuendelea, mnateremka. Na vile vile tumezungumza kuhusu taksi ya petroli ambayo ni tatizo, inaingiza pesa mfuko wa serikali, lakini maendeleo hakuna yote inaonekana katika kupitia pesa hizo ambazo zinaingia katika mfuko wa serikali. Na tulikuwa na mwaliko wangu leo rasmi ilikuwa ni Bwana Amuri Migombano Destin akiwa mratibu kitaifa wa Dynamique Congo Puissance. Ilikuwa ni kivuguvugu, ni vuguvugu ya kiraia inaitwa Dynamique Congo Puissance ambayo tulikuwa naye leo hapa katika studio hii. Nyuma ya kamera alikuwa na Victor Ledik, mimi ni Roger Seko Rafael. Endelea kushare kwenye channel yetu MWK TV, kuna platform in YouTube, Instagram, Facebook na TikTok MWK TV. Asante kwa muda wako.